Bwana msanii Nuhu Mziwanda ameendelea na lile zoezi ambalo tumekuwa tukiliona akiwa analipambania kwa muda mrefu sana. Nadhani mtakuwa mnakumbuka kwamba kuna message ambazo yeye mwenyewe alizivujisha akiwa na DM, akiwa amemDM Diamond Platnumz. Yaani Nuhu Mziwanda bwana amekuwa akijitahidi sana kupata nafasi ya kufanya kazi na Diamond Platnumz, jambo ambalo watu wengi sana wamemshauri kwamba aweze akapata collab na Diamond moja kwa moja, kwa sababu Diamond lazima alinde brand, aweze akafanya collab na mtu out of nowhere. Bwana ghafla tu akaamua kufanya kazi na Nuhu Mziwanda. Ila cha kufanya Nuhu Mziwanda ni kwamba atafute hawa DM hawa vijana ambao pia wana uwezo mkubwa tu sasa hivi wanafanya vizuri katika game ya muziki wa Bongo Flava, ambao hawako katika level ya Diamond. Yani hapa kuna vijana wengine hapa Bongo wanafanya poa sana katika industry, hao ndio Nuhu anatakiwa wa DM ili aweze kufanya nao kazi. Then anavyozidi kupanda ngazi kwenda juu ndipo atakuja kupata collab na Diamond. So huo ulikuwa ni ushauri wa wadau mbalimbali huko mitandaoni kuhusiana na issue ya Nuhu Mziwanda kutamani kufanya kazi na Diamond Platnumz. So Nuhu nadhani ameamua kufanyia kazi swala hilo na akaamua kufuata ushauri ambao watu walikuwa wamemshauri kwamba aache kumDM Diamond directly kwa sababu Diamond hawezi kurespond kwa sababu atakuwa analinda brand, ila ADM hao wasanii wengine huku ambao wanafanya vizuri kama vile wakina Marioo, Jay Melody, CHINO na wengine tofauti tofauti. Umeona bwana. So nadhani Nuhu ameamua kufanyia kazi swala hilo au huo ushauri ambao watu walikuwa wamemshauri mitandaoni baada ya kuendelea kulilia collab na Diamond, Mixer kuvujisha chatting au message ambazo alikuwa anamtumia Diamond Platnumz kwamba anamuomba amsaidie afanye naye collab moja tu arudi mjini ili aweze kupata riski na kulea familia yake. So kilicho happen bwana ni kwamba Nuhu sasa amevujisha chatting nyingine akiwa anachati na watu wengine au wasanii wengine ambao na wenyewe na nao pia wako na potential hapa town. Umeona bwana eh? Kabla sijakusomea hiyo, nataka nikusomee kwanza posti ya Nuhu Mziwanda hapa. Amemposti Mama Dangote alafu akaandika kwamba mama, mama ongea na mwanao anisaidie na kuomba mama yangu, muziki una mengi, please mama yangu mwambie Nasibu anifungulie njia mpya. Akamalizia hapa kwa kuandika kwamba mwenyewe siwezi. So hiyo ni posti ya Nuhu Mziwanda, amemposti Mama Dangote, lakini akaiambatanisha sasa katika posti iliyofuata akaambatanisha DM za watu watatu. AmemDM Chui, namzungumzia Rayvanny, akamDM Jay Melody, akamDM pia Marioo, kama the way ambavyo watu walivyokuwa wamemshauri. Kwa hiyo akaamua kufanyia kazi hilo na akaanza kumDM kwanza Rayvanny, na hii ni Mei 6 tokea mwaka 2023. Umeona eh? AlimDM Rayvanny akaandika kwamba Vani ni aje mwanangu, naomba tufanye kitu ndugu yangu, nirudi sehemu. Nikunjulie damu yangu. Alafu then akamtumia audio messages kama tatu hivi. Umeona bwana eh? Haya, baada ya hapo then kuna hii DM nyingine ambayo alimtumia Jay Melody. Hii alituma tokea Septemba tarehe 1 Septemba mwaka 2022. Hii hapa aliandika kwamba mambo vipi mdogo wangu, naomba unibless unyama wako kwenye wimbo wangu please. Kunjua na kuomba sana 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 sana. Maona hiyo ni DM ya Nuhu Mziwanda kwenda kwa Jay Melody. Lakini akaja tena akamDM pia Marioo. Hii ilikuwa ni Februari 10 mwaka 2024. AmemDM akaandika hivi, mdogo wangu mambo vipi? Da, mimi kaka yako nahitaji hit mwanangu, alafu you are the king of hit. Naomba unikunjulie ngoma please, Omari save me nitoke nilipo please please. Naomba nirudishe kwenye system. Umeona? Nahitaji nipate benga moja tu. Ameandika hivyo Nuhu Mziwanda, na hiyo ilikuwa ni DM kwenda kwa Marioo pia. Then baada ya kuambatanisha hizo DM tatu akaandika hapa chini kwamba ukiswipe utanielewa, hizo chat ni muda sana, sorry for that mashabiki wangu, ila naomba niendelee kuwa kwenye system. Ninaomba sana kweli, nakosea kama mtandaoni, ila yakikukuta utaelewa, najuta kuwa Nuhu Mziwanda. Ameandika hivyo Nuhu. Then page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo issue ya Nuhu ku DM baadhi ya macelebrity na kuto kupata response yoyote, yani kuto kujibiwa. Umeona bwana eh? Kwa hiyo ni kitu ambacho Nuh Mziwanda bado anaendelea kustruggle akiamini kwamba iwapo kama akipata collab na msanii yoyote kati ya hao ambao yeye amewaona au ambao yeye amewa DM, ana uhakika kwamba anaweza akafanya vizuri au akarudi mjini for the another time. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba page mbalimbali zimeripoti kuhusiana na hiyo habari. Kwa mfano hapa kuna page hapa amekuja ameandika kwamba Harmonize, Rayvanny na Marioo mumsaidie huyu mtu kama kuna system aliteleza kwa bahati mbaya ambayo huenda sisi hatuijui, please tunaomba mumsamehe na mumshike mkono. Umeona bwana, hii ni peji ya moja kati ya mashabiki wadau wa mitandao ya kijamii, amekuja kuandika hivyo kwamba anamuombea huyu Nuh Mziwanda bwana, kama kuna sehemu labda alikosea nini, watu wamsamehe au wasanii wenzie wamshike mkono, wamrudishe tena kwenye game, wambless hata collab moja. Umeona bwana. And then akaendelea hapa kuandika kwamba bwana, huwa ni adimu sana mwanaume kuomba msaada mitandaoni. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo kutokana na hilo watu wameanza kuingiwa imani, wameanza kumuhurumia Nuh Mziwanda kwa hiki ambacho anachokifanya, maana ameomba kolabo kwa wasanii takribani kama sio wanne watano sasa hivi. Lakini pia tunakumbuka kuna nyimbo yake aliombaga mpaka msaada kwa Mwijaku amsaidie tu kuipromote, lakini Mwijaku akataka milioni 4. Nadhani hiyo ni habari ambayo tulizungumza mwanzoni kabisa mwa mwaka huu. Nuh Mziwanda mwenyewe alivujisha hiyo habari. Umeona bwana. So ndo hivyo tena. Lakini kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba Chino Wanaman, mmoja kati ya watu ambao wanaonekana wazi kabisa kwamba wana moyo safi, Chino bwana ameamua kujitolea kumsapoti Nuh Mziwanda. Umeona bwana, Chino ameamua kujitolea kumsapoti Nuh Mziwanda arudi town. Chino ni mmoja kati ya wasanii ambao wana moyo kiukweli, yani wanaguswa pale wanapoona kwamba mtu anahitaji msaada wanamsaidia. Nadhani utakuwa unafahamu kwamba kitendo ambacho alichokifanya kwa Dogo Sergeant, maana baada ya Pateni kupata umaarufu na kusema kwamba Sergeant alimfanyia ubaya huko zamani na nini, Sergeant alisababisha maisha ya Pateni yakawa magumu kwa namna moja au nyingine, akatengwa na kubaguliwa na lebo au na management ambayo ilikuwa inamsimamia. Ni kwamba watu wakaanza kumchukia sana Sergeant, wakaanza kumtukana, lakini Chino aliliona hilo na akaamua kumshika mkono Dogo Sergeant, na sasa hivi Dogo Sergeant anakuja vizuri, watu wameanza kusamee na anafanya show na anapata riski mashallah. Sasa the same Chino ameamua pia amshike mkono Nuh Mziwanda. Chino katika moja kati ya posti za Nuh Mziwanda akiwa anaomba collab kwa wasanii ambao sasa hivi wanafanya vizuri, Chino bwana ameandika kwamba njoo studio kaka, njoo studio kaka mkubwa, acha kuwapa watu faida kaka yangu. Umeona eh? Hicho ndo alichokiandika Chino. Kwa hiyo Chino amemwambia Nuh Mziwanda aende studio, aache kuwapa watu faida. Umeona bwana, na Nuh amekuja kuilike hiyo comment ya Chino, kwa hiyo which means kwamba hii ni it's official kwamba Chino ameamua amshike mkono Nuh Mziwanda baada ya Nuh Mziwanda kuonyesha kwamba anahitaji support kwa muda mrefu. At the end of the day ni kwamba Chino amejitokeza kumsupport. So hapa kuna pages zimekuja kuripoti, ameandika kwamba msanii wa Bongo Flava Chino Kid baada ya kuona ujumbe aliouonyesha au alioshare msanii Nuh Mziwanda akiwa akitaka baadhi ya wasanii wenzake kuweza kumsaidia wapate wimbo wa pamoja ili arudi kwenye game. Chino ameguswa na suala hilo na kumtaka Nuhu aende studio ili warekodi wimbo wa pamoja na kumtaka aache kuwapa watu faida kwani ni kujidhalilisha mtandaoni. Chino ameandika moja kwa moja kwenye comment kwamba njoo studio kama mkubwa, acha kuwapa watu faida. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau una kipi cha kuzungumza, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.